Umeogeshwa ndoo 20 au ngapi? Bado unaenda? Bado unaendaga? Ndoo ngapi umeogeshwa wewe? Ndoo mia ngapi umeogeshwa?
Yaani huyo mzee anavyosema, yaani huo ushuhuda huo mzee anayesema ni kweli kidogo nimetembea, lakini huyo mzee naona
Eh? Huyu mzee ametembea. Ameniambia ya Charles ni kitoto. Charles ni mtoto. Ukuti ya kwake.
hiyo ni tu.
Ni too much. Wewe ndoo mia ngapi uliogeshwa na mganga?
Unajua mtumishi, ukienda kwa mganga, yeye yuko tayari kukudanganya. Akikuta kwamba mtu ulioenda kwa mganga kama una uwezo, anafanya kurubuni ili aweze kufanikisha. Lakini mganga atakueleza, unaweza kusema kweli ni kweli anakueleza in case utavuka kwenye hilo jaribu ulilonalo, lakini hakuna mtu anaweza kwenda kwa mganga akafaulu. Sisi tumeenda kweli, tumeenda kabisa. Mimi nimeenda mpaka Sumbawanga kabisa kule. Nilitaka niingie mpaka Zambia mganga. Yaani huyo mzee, huyo mganga, huyo mzee anayesema huyo Nduruma.
Unafuata tu
Huyo mzee huyo, yaani mimi nimeenda. Kibaya zaidi ukienda mnaweza mkakutana, unaweza ukamkuta Justin, lakini Justin sio wewe.
Sio wewe.
Kwamba unaweza ukamkuta Justin au tukakutana tu na mtu, lakini saa hiyo ni hiyo inakuwa ni siri kwamba
Hakuna anayemsema mwingine.
pita wewe. Lakini mganga kwenda kukuambia nipe 500,000, nipe milioni, na utatoa kweli, utatoa.
Wewe ulipoenda kule ulitoa shilingi ngapi?
Mimi nimetumia hela nyingi sana, nyingi.
Ukaogeshwa ndoo mia ngapi?
Niliingizwa kwenye kaburi, ile kaburi inakuwa ina kina kama mita 8, alafu imesakafiwa. Anakuambia ingia kule ndani. Wewe unavyomwagiwa yale maji.
Kwenye kaburi. Ulimwagiwa ndoo ngapi kwenye kaburi?
I say,
Hiyo maji haijakumeza.
Hapana, maana sasa si kuna madawa unaogeshewa. Ni kama mzee anavyosema kwamba yani anakufunga ufahamu, lazima ufunge ufahamu. Kwa hiyo yani unavyofanya hivyo lazima ndio unataka.
Sema Yesu ni mzuri. Sasa baada ya kuja hapa sasa hivi hiyo kitu, hiyo kiu imekata, ulimuona Mungu hapa.
I say mimi kama ni mganga mimi
Umesarenda kwa Yesu. Umefika mwisho.
nitaki.
Pe Yesu makofi. Nyosha mkono tumshukuru Bwana. Utukufu na heshima zikurudie mwana wa Daudi. Asante kwa sababu umefanya wewe, sio sisi. Na kurudisha utukufu, maana tusingekuwa na huyu baba sasa. Sasa anasimama kutoa ushuhuda kwamba umetenda. Ninatamka baraka, natamka neema. Kuanzia leo nakutamkia upenyo katika ardhi yako, kila vita na kila kinachoendelea, wewe Mungu akuchipushe. Pokea miaka ya ahadi, pokea nguvu zaidi ya hizi. Kwa ushuhuda huu Yesu Kristo apokee sifa zake. Na tangu sasa umehubiri kwa njia ya ushuhuda huu, mataifa na mataifa wakakombolewe, na kila agano la mganga halitaendelea. Umemwaibisha shetani na Mungu amesimama kujitwalia utukufu. Dunia nzima watamjua Bwana kupitia ushuhuda huu. Popote watakaposikia na kuangalia, mbingu zipite juu yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Ongeza makofi kwa Yesu.